Good morning, good morning. Mambo vipi mtu wangu? Good morning. Saa 5 dakika 27 saa za Afrika Mashariki. Of course leo ni tarehe 10 mwezi wa 7 2026. Karibu sana kwa AineahLiveTalkShow Friday edition. Of course hii ni show ambayo inakuja kila siku ya wiki, siku ya pili yani Tuesday na pia siku ya tano on Friday. Tunakuwa na wageni wengi tu, tunakuwa na wanasiasa, wanabiashara, those people trending artists ni nini mtu wangu, na kuungana nao hapa hivi tunazungumza na mambo inakuwa iko sawa. Najua unanitazama vizuri sana mtu wangu, na ningependa uniambie pale kwa comment section kwamba unatazama mimi ukiwa pande gani, na mimi nitakuwa nasoma comment yako tukisonga mbele. Mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power, weka pale kwa comment section uniambie unatazama mimi ukiwa wapi. Niambie unatazama mimi ukiwa wapi, na mimi nitakuwa nasoma comment yako tukisonga mbele. Of course tuko na wageni wengi tu ambao tutakuwa tunazungumza nao siku ya leo. Siku ya Friday kuna wageni wengi tu ambao watakuwa nazungumza nao tukimalizana na mheshimiwa ambaye tuko naye hapa, Mheshimiwa Wamukoya anawania kiti cha useneta Kakamega County 2027. Tushawahi kuwa naye tena, nimeona arudi tena tuzungumze kwa mara ya pili. Kama utakuwa na swali kwake, utaweka pale comment section tusome ama mimi nimsomee ajibu, alafu tusonge mbele. Mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power, weka pale comment section niambie unanitazama ukiwa wapi, na mimi nitakuwa nasoma comment yako tukisonga mbele. Mheshimiwa, karibu sana, mambo vipi? Tangu tuachane unaendelea vizuri?
Asante sana. Yes.
You look good in a purple suit.
Naendelea vizuri sana. Thank you, thank you. Asante.
You look smart. Unajua pia lazima ni ku appreciate.
Asante. Asante sana.
Salimia watu wa Kakamega, watu wa Kenya wote wanakutazama mheshimiwa.
Asante sana. Watu wangu wa Kakamega na Kenya mzima nawasalamia asubuhi ya leo. Niko hapa na Ainea, mtu wa nguvu sana. Ameniambia nikunywe maji kabisa mheshimiwa.
Maji mpaka ukunywe mheshimiwa.
Nikunywe kabisa.
Maji paka ukunywe.
Kabisa kabisa.
Maji paka ukunywe, na hiyo hatutabembeleza hiyo.
Asante, asante.
Aya mtu wangu, kama uko na swali kwake weka pale comment section aweze kujibu tukisonga mbele. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Labda kwa mara nyingine, Mheshimiwa Wamukoya ni nani?
Okay, Wamukoya ni mtu ambaye amezaliwa hapa Kakamega County. Sio mgeni.
Okay.
Yes.
Okay. Kakamega wapi?
Kule Mumias.
Unajua Mumias ni kubwa.
Kubwa sana.
Mumias ni kubwa.
Okay.
So lazima pia tuseme ni wapi.
Kabisa, vile umeuliza hivyo ni mzuri. Najua sasa babu yetu alikuwa na wanawake wengi 100. Sasa unajua Kakamega ni kama kila mahali tuko. So lakini mahali kabisa nimezaliwa ni kule Matungu. Sababu nimezaliwa huko ndio nikakuja kuishi Mumias.
Okay.
Yes.
Umetokea kule pande za Matungu.
Yes.
Mheshimiwa, kuna mtu labda angependa kujua, mama anafuatilia show, angependa kujua kwamba what has motivated Mheshimiwa Wamukoya akasema kwamba now this is the right time to vie for the Kakamega County Senator seat.
Thank you kwa swali mzuri sana Bwana Ainea. Hiyo ni swali mzuri. Mimi mwenyewe niliona ya kwamba Kakamega yetu iko na shida kidogo.
Okay.
Pesa inakuja vizuri, lakini unajua sisi hatuwezi laumu governor.
Okay.
Kwa sababu ndio unaona waliweka mtu anaitwa senator oversight, alafu akaweka MCA pia anasaidiana oversight.
Okay.
Lakini ukitaka kuona kwamba Kakamega tangu tuchague 2027, si ya kwamba shida ni governor, shida ni siasa ilianza mapema.
Okay.
The moment hao watu walianza kupata viti, kila mtu alisahau kazi yake.
Okay.
Sasa wakaanza kulumbana na kuanza kufanya siasa ya mapema. That's why unaona Kakamega yetu imerudi nyuma kidogo kimaendeleo.
Also,
Na kitu ambayo ilifanya mimi nisimame ya kwamba nataka kiti ya useneta, niko na mwito. Kuna viti zote zenye niliangalia. Unajua kiti ya seneta Bwana Ainea ni kiti kama nafikiria kwa shule ulikuwa prefect.
Okay. Sikuwa kwa perfect.
Kama huko kwa lakini ule mwenye unajua alikuwa.
Nilianguka kura mheshimiwa. Yusuf Juma.
Hiyo ndio kazi. Kuhakikisha watu wamevaa vizuri, wametake in, wamefanya nini, hiyo ndio kazi ya prefect.
Okay. Okay.
Sasa senator pia ni hivyo. Hakuna kitu yote imetengwa yoyote kwa kiti ya useneta.
Okay.
Ni mshahara peke yake.
Okay.
Sasa wewe kazi yako tu ni kusupervise wale watu wanafaa kufanya kazi ambaye kama ni MP, MCA, senator, yani ni governor.
Okay.
Hiyo ndio kazi. Na hiyo ndio mwito ambayo mimi niko nayo ya kwamba kutetea watu wangu.
Hiyo ndio kazi. All right.
Kitu yenye iko ndani yangu ni utetezi.
Utetezi.
Ile tu ya kwamba mtu amedhulumiwa, mtu hajafanya haki, pengine pesa imetoka kwa sehemu fulani, pengine imeenda kinyume, hapo ndio Wamukoya ako na hiyo mwito ya kwamba anaweza ingilia akauliza watu wale wahusika, hii pesa ilienda wapi na ni kwa nini haiko na kwa nini kufanya hiyo kazi.
Okay. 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 Okay.
So niliona viti zote zenye naweza simama ni kiti ya kusupervise.
All right.
Kama watchman. Unajua sasa senator ni kama watchman.
Ni kama watchman kuangalia kwamba mambo inaenda vizuri.
Yes. Angalia mambo inaenda namna gani.
Sasa mtu wangu, naona mmeingia hapo wengi, wacha niangalie mnasema namna gani. Niwekee pale swali kwa comment section, swali lolote mheshimiwa aweze kujibu, tuangalie vile mambo inasema kwamba Doreen Nelima, Yesu ako ndani anafuatilia. Lewis anasema pia anafuatilia. Linda Kerubo, asante sana. Mamake Ryan anasema niko ndani kabisa. Samia anasema natazama nikiwa Munami Market. Kennedy Juba Asringa anasema watching. Weka pale comment section mtu wangu swali lolote ambalo uko nalo ungependa mheshimiwa aweze kujibu hapa. Anawania kiti cha useneta Kakamega County 2027, Mheshimiwa James Wamukoya. Tuko naye hapa hivi tunapiga story, tunaangalia vile mambo inaenda. Of course mheshimiwa, umesema kwamba as per now hatuwezi laumu gavana aliye mamlakani.
Yes.
Unasema kwamba tulaumu senator?
Kwa sababu gani nimesema hivyo? That is why kuna watu tumechagua.
Okay.
Kwa nini tukuchagua governor peke yake? Tulichagua MCA, tukachagua senator, tukachagua women rep.
Okay.
Women rep ako na pesa ambaye anafanya hiyo kazi, budget yake.
Okay. Ako na budget. Okay.
MCA pia yeye pia ako na mshahara na ambaye ako na bursary ambazo pia anaweza fanyia watu vile inatakana kwa wodi yao. Sasa mimi nimesimama kiti ya useneta kwa sababu kuna kitu ambaye haiendelei Kakamega.
Okay.
Ule mtu wa oversight senator ambaye yuko anatamani kuwa governor.
Okay.
Sasa vile alitamani kuwa governor, yeye afanye kazi ya oversight. That's why unaona level 6 mimi ndo nilianzisha vita.
Okay.
Na wakati nimeanzisha vita ndio huyo senator hii yenye iko hapa Kakamega
Level 6 ya wapi? Ya gani hii imejengwa inamaliziwa na KDF?
hiyo inamaliziwa na KDF. County iliweka 300,000, KDF ikaweka 600.
Okay.
Na hiyo mambo mimi ndio nilianzisha. Nilienda pale nikapiga kelele, nikaweka kwa mitandao.
Aje.
Na ndugu yangu ndio Khalwale akaamka.
Okay. Okay.
Akakuja na senator, wakakuja pale. Hata wakapata watchman hakuna. Imagine hiyo mali yote ambayo tumejenga pale, lakini hata watchman wa kulinda pale hakukuwa.
Makosa ni ya nani?
Makosa mimi naweza sema ya kwamba ni that's why tunasema oversight. Oversight, governor anaweza kuwa amelala class. Mtu wa kumwamsha ni senator.
No, mheshimiwa, unamaanisha kwamba kwa the 47 counties za Kenya zote, unamaanisha kwamba if the senator anakuwa rafiki wa governor, maendeleo hizi endelea kwa hiyo county, lazima wapigane, wavutane.
Swali mzuri. Swali mzuri. Sio kuvutana, nimesema oversight.
Okay.
Oversight si ya kwamba lazima upige governor.
Okay.
Ni kitu ambaye mimi kuangalia kwamba sasa kama mimi ningekuwa senator, pesa milioni 300 imetengwa upande wa madawa hospitali.
Okay.
So mimi kazi yangu ni kuhakikisha hiyo madawa milioni 300 ambayo ilienda kwa kule hospitali zetu. Ilienda hiyo budget ilinunuliwa hiyo na ikafika kule, na vile walitenga kusema Matungu inaenda fulani, Shinyalu inaenda hivi, fulani inaenda, ili hakikisha iko.
Okay.
Sasa hiyo ni kugonga governor wapi?
Okay.
Hakuna mahali unagonga governor because governor yeye walipitisha mambo ya bunge, MCA walifanya kazi yao, wakapitisha.
Okay.
Na sasa governor akarelease pesa na ikaenda kufanya hiyo budget na ikaenda.
Okay. Okay.
So kuhakikisha hapa katikati kuna kitu ambayo ilitokea pengine. Sasa lazima senator aingilie. Ndio that is why unaona sisi tukienda pengine kwa hospitali utapata madawa yenye iko pale na aspirin ama Panadol. Makosa unaweza kuwa kwamba tukifuatilia pengine sio governor, kuna watu wenye wametepetea, kuna waziri, kuna MCA, kuna nani, lakini senator anaweza amsha hiyo mambo kwa sababu yeye ako na idhini ya kushurutisha county, leta budget ambayo mlifanya na madawa yenye mlinunua, nihakikishe ilienda wakasaini, ilifika.
Okay. Okay. Okay, sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa Wamukoya ambaye anawania kiti cha ugavana katika gatuzi la Kakamega 2027. Kama uko na swali weka pale comment section. Nataka kujua tu ana mpango gani na watu wa Kakamega. Mheshimiwa, utakuwa unajibu hiyo of course. Nataka kujua una mpango gani and what will make you special compared to other senators ambao wamekuwa. Tumekuwa na Mheshimiwa Malala ambaye alikuwa senator, tumekuwa na Mheshimiwa Khalwale. I think this is the second time Mheshimiwa Khalwale anakuwa senator wa Kakamega. What is that special thing utafanyia watu wa Kakamega ambayo hao wengine hawakufanya? Utakuwa unajibu hiyo tukisonga mbele hivyo. Mheshimiwa anasema kwamba niko ndani. Asante sana Ainea for the night show. Asante sana wale ambao wanaendelea kufuatilia. Anasema naitwa nani huyo? Wilson Muyanda, following live nikiwa hapa Serena Hotel Nairobi, Kenya. Asante sana Wilson. Alafu mwingine anasema kwamba Samia Mlachake Safi sana, mi nauliza swali nikiwa Matungu sub county. Tembea ujulikane sana, alafu jaribu tufanye mradi utasema ulisaidia mahali. Haya, amesema hivyo Samia. Niko ndani Gertrude Ondiso, asante sana. Jesse Tetei, kazi nzuri for MCA. Jesse, umepotea sana mtu wangu. Zack Wesa sema anafuatilia kwa ndani vizuri sana. Mtu wangu, weka swali lolote pale comment section, mimi nitakuwa najibu tukisonga mbele mbele hapo hivyo. Mheshimiwa, why you?
Okay, mimi sitaki kusema ya kwamba wale walitangulia kuwa senator walifanya kazi mbaya.
Okay.
Hapo nitakuwa nakosea. Mheshimiwa Cleophas Malala alifanya oversight vizuri sana.
Okay.
Uliona alisukuma Governor Oparanya na unaona Oparanya aliacha sila kitu kibwa sana huko Kakamega County ambayo watu wanasifu ya kwamba alifanya maendeleo. Na senator akiwa ni wa kulala class, governor atalala.
Okay.
Lakini wakati Senator Malala alikuwa, mambo ilikuwa inanyoroka.
Okay.
Alafu Khalwale wakati hakuwa anataka ugavana alifanya kazi yake vizuri. Lakini this one alianza kutafuta kiti ya ugavana immediately.
So unasema kwamba Mheshimiwa Khalwale amelegea because anatafuta kiti cha ugavana. So he is not doing the oversight role.
Very true. Kwa sababu nikwambie, wakati tulimaliza kura ya 2022, 2023 walianza siasa immediately.
Okay.
Na akatangaza anataka ugavana. Mama Elisa akatangaza anataka ugavana.
Okay.
So ukapata hapo watu wa Kakamega hawezi pata maendeleo because the moment watu wanatamani viti, sasa kazi yao ni kwenda kwa matanga kuitisha kiti ya ugavana, kuitisha kiti ya ugavana. So hakuna kitu yenye sasa role yenye walichaguliwa wakati ule itakuwa tu.
Okay.
Nilikuwa na Mheshimiwa Khalwale, mimi nilikuwa UDA, ni rafiki yangu sana, hakutaka kiti ya useneta.
Okay.
Ndugu yangu hakutaka kiti ya useneta, alilazimishwa na Ruto na wakina
Hakutaka? Na akina alikuwa Ruto na nani because waliungana akina Mudavadi, alilazimishwa
yes, alilazimishwa. Hata Khalwale wakati aliitwa Nairobi hakujua kwamba anaenda kuambiwa asimame useneta. Then wakati alifika huko hata yeye alikuwa shocked. Alienda akawa mgonjwa karibu wiki mzima, akalala kwa hoteli.
vile aliambiwa kwamba asimame senator.
Hey, arudi useneta. Sasa ndugu yangu, wakati wowote nataka nikuulize swali.
Okay.
Wewe kama utaki kitu na umelazimishwa ukaingia pale, utafanyia watu kazi kweli?
Wewe unajuaje hakutaka?
Si mimi najua. Si nimekuambia ni rafiki yangu.
Aje mheshimiwa?
Nimekuambia ni rafiki yangu ya pili
Taka bana. Ulijuaje mheshimiwa, ngoja ngoja mheshimiwa, ulijuaje kwamba Mheshimiwa Khalwale hakutaka kiti ya useneta Kakamega, alilazimishwa?
najua kwa sababu mimi nilikuwa UDA na mimi nilikuwa ndani. Ndani kabisa.
So vile Mheshimiwa Khalwale alienda Nairobi wakamlazimisha.
Nilijua story yote, nilijua kila kitu, hata kwa sababu gani aliitwa.
Okay.
Yes, nilijua. Na Cleophas ndiye alikataa. Cleophas yeye ndiye alichukua hawa Musalia na huyo Weta akamleta kwa Ruto. Wakati alimleta kwa Ruto alisema kitu yenye mnaweza nipa gift ni kuniachia ugavana ya Kakamega na unifund.
Okay.
Akaambia Ruto ampatie kila kitu, na Ruto akakubali ampatie magari na pesa, na akasema Khalwale step down arudi useneta. So wakamlazimisha Khalwale. Khalwale hata wakati alitoka huko, ukienda kwa rally zote za Khalwale hakuomba kura ya useneta. Mimi nilikuwa na yeye hapo, hakuwa anaomba kura ya useneta.
Alikuwa naomba kura nini?
Yeye alikuwa kwanza ndiye anapinga kwanza mambo ya governor na huyu Cleophas.
Alikuwa nampinga.
Kuna siku tulikuwa kule Matungu, akaanza kusema Barasa ni better than Khalwale, nini Cleophas. Kwa sababu gani?
Ah, wakiwa hapo tu na kwa muungano mmoja.
Hawako tu pamoja. Yes. Kwa sababu unajua ilikuwa chungu kwake.
Hey. Okay.
Sababu yeye Khalwale anafeel ya kwamba huyu ni mtoto kwake, afadhali yeye angesukuma aende na asonge juu. Lakini sasa aachie mtoto aendeleshe na yeye asonge nyuma.
Hey.
So hiyo kitu ilimkera sana.
Mheshimiwa, sina evidence. Nasemanga wakati mwingine nimevaa koti ya red.
Evidence ukitaka hiyo ya Matungu niko nayo.
Nimevaa koti ya red hivyo.
Unataka ile ya Matungu, ile yenye mwenyewe alisema ya kwamba sasa yeye anaunga mkono, anasema ni Barasa ni better than Khalwale. Na hata Cleophas akaamuka mwenyewe akasema, Khalwale unaongea nini hapa? Unaongea nini hapa?
Ukiwa Matungu.
Yes, sisi tulikuwa kwa hiyo rally.
Okay. So okay, sawa mheshimiwa, why you?
Mimi mwenyewe binafsi.
Mbona unafikiri kwamba you are the best option for Kakamega County Senator 2027? Unajua nimeona pia watu wakilazimisha Ainea, wewe simama Ainea. Hapana, hiyo tutaongea baadaye.
Asante.
Okay.
Mimi sijasema mimi ni best. Mimi nimekwambia niko na talent ya kusaidia.
Okay.
Vile wewe Ainea tunakuona kwamba kwa function zako mambo yako inaenda vizuri kwa sababu uko na hiyo talent. Mtu yoyote mwenye ako na talent ya kufanya kitu atafanya best.
Okay.
Mimi nimesema kiti ya MCA, kiti ya governor, kiti ya fulani sikutaka kwa sasa kwa sababu nilitaka kusaidia ama kutetea watu wangu. Na nikaona kiti yoyote nilibaki ambayo inaweza tetea mtu ni senator.
Okay. Okay.
Sasa niko na mwito ya kusaidia watu wangu na kutetea. Na sasa hivi Ainea, mimi nimekuambia una evidence, umesema una evidence, lakini ukienda katika mitandao ama ukitaka hizo clip unaweza kutumia.
Okay.
Kwa nini ninatetea watu?
Okay.
Mimi nimetetea Hata mimi ndio nimeanzisha mchakato ya hii wakati tuleta airport. Airport yetu unajua iligwama pale.
Ile airstrip.
Yes, ilikuwa inaleta shida iende Bungoma. Mimi ndio nimeanza kupiga kelele, nikaenda nikachukua vijana pale. Hapo tukaanza kukashifu watu wenye wanataka kubeba hiyo airport iende kwa Bungoma.
And do you think that's the best way, mheshimiwa, kusema kwamba upige kelele ndio upate maendeleo? Yet you know you don't hold any position right now.
Unajua ndugu yangu, kiti ya useneta hakuna kazi ingine.
Yes.
Huwezi nyamaza. Hakuna kitu kingine utafanya.
So ni mwana UDA.
Mimi ni mwana UDA, lakini makosa kama iko mimi napiga yes.
Nyinyi ndio wenye serikali hivi, wewe kama ni mwana UDA inamaanisha kwamba nyinyi wenye serikali.
Ndugu yangu, acha nikwambie kitu. Mimi ninatetea watu wa Kakamega.
Okay.
Wakati nilikuwa UDA vile nakueleza, wakati nilikuwa ndani nikifanyia kazi Ruto, tulisema tunataka airport. Tukasema tunataka nini? Tunataka nini? Hizo vitu ni za kusaidia watu wetu. Kwa nini tulitaka kupigia Ruto kura? Kwa sababu pia aturudishie mkono. So akatugawa migao. Sasa mimi siwezi angalia kama hiyo mgao inataka tena kurudishwa mahali ingine.
Okay.
That's why mimi lazima nitetee watu wangu. Benefit yangu hata mimi sikupangwa kazi, lakini watu wangu wakifaidika ni sawa.
Okay.
Yeah. Sisi tuliahidiwa tutapangwa. Kuna wale walipangwa wachache.
Okay.
Sasa sisi hatuna shida. Hatuna shida, lakini wakati watanyang'anya kitu yenye inasaidia watu wa Kakamega, mimi niko hapo.
Mpaka upige nduru.
Mpaka nikuwe hapo. Na ndugu yangu, kiti ya useneta nimekuambia na narudia.
Sasa.
Si ya kunyamaza. Ukinyamaza hakuna kitu unafanya. Leo hii nafikiri ukienda kwa mitandao utaona Lusaka hafanyi kazi Bungoma. Senator ndiye ameamka baada ya 4 years ndiye anaanza kupiga kelele. Hata mwenyewe amemuuliza, wewe unaweza kuwa na bibi umelala naye kutoka asubuhi usiku yote, asubuhi ndio unaanza kumwambia anataka kwenda kutoa ng'ombe, alafu ndio unamwambia sasa pinduka huko. My friend, si ni late. So yeye ndugu yangu, naona huyo jamaa ndio unasikia senator kama amelala usingizi, hakuna kitu itaendelea. Hata yeye mwenyewe anafeel ya kwamba kweli hakuna senator Bungoma, sababu ule ni mtu alienda amenyamaza.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Nasema Makaka Edwina kwamba watching from Umoja will be able to fit. Anauliza kama ask him if he'll be able to fit in Senator Khalwale's shoes.
Okay, swali mzuri. Unajua sasa Khalwale ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa muda mrefu, ni mkongwe na namheshimu. Namheshimu kwa sababu kwa siasa yeye si mchache, ni mtu ambaye ako na umaarufu. Ya pili, mtoto akizaliwa huwezi sema atafiti baba yake.
Kweli.
Anajaribu kuingia kwa hiyo kiatu ili yeye pia afanye the best.
Yes.
Mimi natoka katika familia na Bongo. Na Bongo alifanya vitu mingi na ako na wanawake 100. Mimi siwezi oa wanawake 100, lakini nitajaribu sana ili vile naweza ili niingie hapo na nikuwe kama Khalwale.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Sasa anasema kwamba muulize atembee tumjue, atembee kabisa ajulikane. Mheshimiwa, by the way, umetembea sub counties ngapi Kakamega County?
Vile wanasema ni ukweli. Unajua Kakamega yetu ni kubwa.
Kweli.
Iko na 12 sub county.
Sub counties ya true.
Na kuna sehemu yenye nimeenda na kuna sehemu zenye sijaenda. Na hata nikitembea kama hapa Lurambi, Lurambi si ndogo. Unaweza kuja hapa Matanga na pale ama mkutano pale, haujaenda sehemu zote, kona zote za Lurambi.
Lurambi ni kubwa sana. Kweli.
So huyu anasema ukweli ya kwamba niendelee kutembea. Kwa sababu sitaki mtu aniambie James sikupigia kura Wamukoya kwa sababu sikujui.
Sikujua.
Nataka niendelee kutembea kabisa, mtu aseme tu ya kwamba Wamukoya nilikuona lakini sikutaki kukupigia lakini nakujua.
Okay.
So nilikuona, uliona nilikuwa mahali fulani, ulikuwa umelia mahali fulani, hivyo ndio nataka.
Nakujua, at least nakujua hivi hivi. Okay.
So huyo mtu anasema kwamba niendelee kutembea na muunga mkono.
Okay. Okay.
Ako right. Na huyu ananiombea mambo mazuri ya eneo.
Anakuombea mambo mazuri.
Huyu ni mtu mzuri sana huyu jamaa.
Okay. Mheshimiwa, umesema kwamba unatokea pande za Matungu, of course sub county, Matungu constituency, na huko ndio ambapo Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa anatoka.
Yeah.
Naye bado anataka kuwania tena kwa mara ya pili kuwa gavana. Unadhani kwamba watu wa Kakamega watafurahia kwamba gavana anatoka Matungu, senator anatoka Matungu?
Swali mzuri sana Ainea. Swali mzuri sana. Mimi niliuliza watu hiyo swali nimeulizwa mara mingi. Na mimi hata nataka kuuliza. Huko 100% governor anarudi atakuwa governor. Kama uko 100% mimi nitamunga mkono, mimi ni step down. Lakini kama kwa sababu watu wa Kakamega ndio wako na uamuzi na sio Ainea, sio James peke yake. Hao watu wenyewe watafanya uamuzi ikifika wakati.
Okay.
Sababu hao ndio wanajua kiongozi wao wa 2027. Senator, governor, women rep ni nani? Na watu wa Kakamega bwana wako very wise.
Wanaelewa, hata sio watu wa kupangwa. Kwa sababu juzi nimewauliza, nimeona watu wengi wakinipiga vitu wakaanza kusema oh, Wamukoya, oh hawezi, oh Wamukoya sitamuunga mkono. Wengine wameungana wakaanza kunipiga vita. But watu wa Kakamega wanasema sisi ndio waamuzi, sisi ndio wadosi.
Okay.
Wewe tafuta kura, sisi wenyewe tunamwangalia. Tunajua ule mtu tunataka ni nani.
Okay.
Sasa wapiga kura bwana, this round usicheze nao. Ya mwisho, mimi huyu Barasa governor, yeye anatoka Mumias East. Akanunua kule Matungu. Is the same way mimi nimetoka Matungu, nimezaliwa, nimenunua Mumias West.
Okay. Okay. So, oh, okay.
So is the same thing.
Okay.
Yeye sio mzaliwa huko, amenunua huko. Hata mimi pia nimetoka huko, nimekuja nimekaa Mumias West.
Wacha sasa tui group like tuseme kwamba ni South Kakamega, I think, eh? Ni South Kakamega.
Yes. Yes.
Sasa tuseme kwamba ni Matungu ama Mumias West.
Yes.
Kwamba wananchi wa Kakamega wanasema governor South Kakamega, Senator South Kakamega. Na pia nimeona kuna women representative wengi wamejitokeza wakitoka kule chini huko.
Yes.
Yeah, unadhani wananchi watafeel namna gani?
Sasa that's why nimesema wananchi hawezi feel chochote. Wananchi wanajua chenye wanataka.
Okay. Okay.
Na wanataka mtu wa kuwatetea na wanataka mtu ambaye anawafanyia kazi.
Okay.
Unajua shida yenye tuko nayo, tukianza kuangalia unatoka constituency fulani ama unatoka kule chini ama unatoka kwa Wawanga, hatutaendesha hii Kakamega isonge mbele.
Okay.
Because tukianza kusema ya kwamba tunataka tu mtu bora hata kama ni Mwisoha ama tunataka mtu wa Lugari na pengine hata tupatie ile kitu tunataka, haitatusaidia.
Haitatusaidia.
Angalia maono ya mtu.
Okay.
Huyo mtu ako na maono gani? Na ni kwa nini amesimama hiyo kura? Sababu mimi si kuambia mama yangu aende aoleke Matungu. Na huyo mwingine hakuambia mama yake aende Shinyalu kuoleka. Sababu mama ndio anazaa mtoto. Ama sijui eneo hujui hiyo. Mama ndio shida.
Mama ndiye anajua.
Kwani wewe unataka kuniambia mama yangu angekutana mtu ya Shinyalu singekuwa Mwisuha sahi ama singekuwa Mwidaho?
Ungekuwa.
Yes, bwana usiniletee bwana.
Okay.
Sasa mimi hawa watu walaumu Mungu na mambo yake. Sababu mimi nilikujikuta huko.
Okay.
Na mimi sina ubaya kuzaliwa kwa Uwanga.
Mheshimiwa, zengo sana chini zengo na
Mwana FCS ni mbele sisi ngolra ko.
Mheshimiwa, okay, sawa sawa.
Asante.
Anasema kwamba uliza yeye akipoteza atakubali. Okay, sawa sawa, hiyo tutakuwa najibu baadaye pale. Unakuja na mrengo upi kiongozi? Joshua Mchinyi anauliza hivyo. Alafu Wilson anasema kwamba niko ndani kabisa. Mambo na chama, lakini hiyo baadaye tutaongelea hiyo baadaye mheshimiwa.
Asante.
Do you believe in sympathy votes mheshimiwa? Tumpatie tu haki, huyu ni huyu, sasa tutafanyaje sasa? Tusipompatia atajinyonga huyu, no mutaka. Do you believe in sympathy votes?
Okay, mimi naweza jibu hivyo. Unajua sisi wote tumezaliwa. Aina, hakuna mtu yoyote mwenye amezaliwa akasema mimi nitakuwa maskini na mimi nitakuwa tajiri.
Kweli.
Hiyo ni mpango ya Mungu.
Kweli.
Na mtu yoyote mwenye ako na capacity, ako na kitu, mwito ya kwamba anataka kubadilisha kaunti yetu ama anataka kuwa MCA na ana uwezo, acha ashikwe mkono.
Okay.
Bora ako na maono. Hiyo ndio mimi naweza believe. Kwa sababu mimi naona ndugu yangu Salasya anafanya kazi vizuri, ako kwa group, ako alikuwa hana chochote. Lakini ukienda katika Mumias East ako kwa ground.
Okay. Okay.
Yes. Na hivyo ndio watu wanataka. Wanataka at least ule mtu mwenye atakuwa na hao, afeel shida zao, awaambie mheshimiwa, hapa tuna shida, tusaidie.
Okay.
Si ile huyu mwenye atakuja na pesa mingi anunue watu wetu apatiane 500, 1000, alafu akuja aseme mimi naenda Nairobi kwenda kurudisha pesa yangu.
Okay.
Hatutaki mtu kama hiyo.
Unataki mtu kama hiyo.
Yes, tunataka maono ya mtu, ndoto.
Unataka maono ya mtu, okay. Aya, sasa, sorry.
That's why nijibu nimalize. That's why unaona katika kitabu cha Samueli kuna mtoto anaitwa David. Samueli aliambiwa aenda kwa nyumba ya Jesse, unichagulie kiongozi ambaye ataakilisha wewe ukitoka ukienda retire. Wakaenda akachukua wale walikuwa na kifua kubwa, wale walikuwa wamesoma, wakaleta mbele saba.
Okay.
Wakati Samueli alikuwa ameambiwa amwage oil, anointing oil, hawa saba hakuna yenye ilimwagika. Naenda short kwa sababu unaelewa wewe unafaa kuniulize swali.
Ilikataa? Naelewa.
Sasa ule niende tu na hiyo story vizuri.
Nipe tu hiyo story, uko sawa. Enda tu na hiyo story.
Sasa Samuel wakati alituma katika hiyo nyumba ya Jesse, Jesse akaambia Jesse, ninataka watoto wako. Akaleta watoto saba. Wakati aleta watoto saba, wakamwaga wa kwanza haikumwagika, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba haikumwagika.
Okay.
Akamuuliza kuna mwingine? Imagine baba huyu akakataa.
Okay.
Akasema mimi wangu wameisha.
Wameisha.
Lakini kwa sababu Samuel alikuwa na hekima ya Mungu akasema hapana, naona kingine mahali.
Kuna kengine mahali kamebaki pale.
Yes. So akamwambia leta hapo tuone. Huyo mtu mzee akasema ni akapiga shingo pande, yani ni kama kataweza.
Okay. Ni kama kataweza.
Yes.
Okay. Mheshimiwa, unajua nikihepa hii nitakuwa na choma kidogo. Nimeona watu wakisema kwamba saa hii eti kwamba ticket ya Western Region saa hii kupata kitu chochote lazima useme kwamba una support Sifuna. Unakubaliana na hiyo?
Mimi sikubaliane na hiyo. Unajua, acha nikueleze ndugu yangu. Hata vitu ya chama sijui mbona watu wanauliza maswali. Sababu mimi naitwa James Wamukoya.
Okay.
Mimi ni mtoto wa Kakamega County. Nimezaliwa hapa. Nataka kiti.
That's all.
Mimi nikikuja na independent, kwa nini unianze kuniuliza ingia kwa UDA? Kwa nini uniambie nitembee na Sifuna? Si Sifuna mpatie kura yake kama president kama anataka. Mimi nipatie kama James Wamukoya mwenye anataka useneta.
Unasema lazima viongozi wote wa Western msupport Sifuna. Ati kwamba ni mtoto wenu. Lazima msupport.
Hiyo ni vizuri. Mimi sina shida ya kusupport Sifuna ya kwamba akuwe president.
Okay.
Kwa sababu sisi pia tunataka kuwa somewhere. Hatukatai. Lakini sasa tuna hiyo, unajua ile kitu tunaangalia ni moja.
Okay.
Sifuna atasimama hivyo mpaka 2027 afike kwa debe, ama tutaona kama watu wengine wenye sisi tumeonanga?
Mbona asifike 2027?
Ndio nauliza.
Okay.
Hiyo ni swali yangu.
Okay.
So mimi hayuko hapa ningemuuliza. So angetujibu. Swali yangu ni hiyo. Kwa sababu mimi sasa nikianza kusupport Sifuna na kesho aitwe na Ruto amwambie shika hii, ama wewe ukuwe deputy wangu, ama wewe ukuwe prime minister, na aende kule. Kwa sababu siasa is about interest. Let me tell you today.
Okay.
Siasa ni interest. Mimi nilikuambia nilisupport Ruto, lakini salipanga watu wengine, mimi sikupangwa. Mimi sasa naweza feel ya kwamba sitaki yeye. Si ni kweli? Kwa sababu pengine si interest yangu haikuingiana. Si ni kweli?
Okay.
So siasa is about interest. Huyu mtu mnasema Sifuna anaweza sema ya kwamba mimi kunipatia prime minister kutoka kwa senator mpaka prime minister or deputy prime minister, wacha nikubali. Wewe
Unasema kwamba Sifuna anaweza nunuliwa na President Ruto?
unajua chochote inaweza kana kwa siasa.
Mbona anunuliwe?
Wewe ndugu ya
Unajua kuna mahali alisema, alisikia akisema kwamba mimi siwezi nunuliwa hata na fedha ngapi.
hiyo wanasiasa tunaongeanga hivyo, lakini nikuulize swali rahisi.
Okay.
Mtu anaitwa Raila alisema kwamba taki mkate ambaye imenuka ya Ruto. Hawezi ungana na Ruto. Hawezi.
Okay. Huyo labda huyo ni Raila.
Mwisho, ngoja mwisho.
Aliingia handshake.
Alafu so ni nini iwezekani kwa siasa, my friend? Nini iwezekani?
Si unasema kwamba Sifuna anaweza nunuliwa?
Yes, kama baba mwenyewe anaenda huko anachukua mkate, anapewa kitu yake, anasema anaunga serikali mpaka amekufa akiacha watu wake kwa serikali. Nini iwezekani?
Oi. Okay.
Nini iwezekani kwa siasa?
Politics is all about interest.
Interest.
Okay. Maneno yake hiyo. Haya, sawa sawa. Keep going, asante, will support you. Asante sana Mesha Kinara. Iko sawa, nashukuru sana wale ambao wote wanaendelea kufuatilia conversation hapo, wale wanaendelea kufuatilia show. Of course, ina Aineah Live Talk Show. Nitakuwa naungana pia baadaye na watu wengi tu, nitakuelezea ni kina nani kesho na PS wa mambo na higher education Mheshimiwa Beatrice nitakuwa naye baadaye pale, tuangalie tukizungumza mambo mengi tu, tuone vile mambo inaenda. Lakini mi nahurumianga watu ambao wanadharau online TV sana, watu ambao wanadharau online shows. Aki mimi wanahurumianga, lakini ni sawa, wacha niachie hapo hivyo, tukisonga mbele hivyo. Hata Joe alisemaje na saa yako wapi? Kuna mtu anakusupport hivyo. Kuna mtu anakusupport. Oh, watu wangu wakoroge polepole. Haya, korogeni polepole bwana nyinyi George. Kuna mtu anakusupport hapa bwana.
Yeah.
Anasema kwamba hata Joho alinunuliwa. Au kununuliwa, sio alipewa nafasi.
Yes. Sasa ndugu yangu huyu ameuliza swali mzuri na amesema ukweli. Mtu anaitwa Joho alitusi sana Ruto. Na hata wewe ukasema hawezi kula pamoja. Juzi umeona wamekula pamoja Mombasa na amepewa waziri. Na saa hii anasifu government.
Okay.
Huyu rafiki yangu ndugu, ngoja nimalize.
Sifuna anaweza nunuliwa bro, anunuliwe.
Joho ni nani? Governor aliyotoka.
Sasa ni waziri kweli.
Saa hii ni waziri. Mwenye pesa sio shida kwake. Ameingia kwa serikali kwa mkate inanuka ya nini? Interest. Mtu anaitwa Oparanya na msimamo yake kabisa. Oparanya alikuwa ni mwanaume, hata huyo namheshimu. Akisema ni hii ni hii, lakini mwisho baba amemwambia ingia hapa kula mkate na akapewa mkate yenyewe.
Sasa kama bosi yako amesema, si baba ndiye alikuwa boss.
Si ndio nakueleza, ndio nakueleza. Sasa saa hii haya, ndugu yangu.
Sifuna ana boss, ni yeye.
Sasa fuatilia wakati Oparanya aliingia kwa serikali, aliletwa kule Malava. Alisema, "Hey, serikali alikuwa nje, hakuwa anaona kama serikali inafanya kazi. Kumbe serikali inafanya kazi zaidi." Na nje alikuwa anasema hiyo mambo, huyu mtu ni bura, hakuna kitu anafanya. Kwa sababu ameingia kwa serikali, anasifu serikali, anasema, "Hey, sikuona. Huko nje kumbe sikuwa naona. Niko ndani. Serikali inafanya kazi." Hii inamaanisha nini? Ndugu yangu, mtu anaitwa huyu mbunge, wacha na Sifuna.
Sifuna.
Huyu mbunge anaitwa nani?
Wa wapi?
Huyu mbunge anaitwa nani? Huyu alikuwa na yeye ndiye alikuwa anapewa pesa akikampenia Azimio.
Alitusa hata Ruto akasema Ruto amezalia Junet.
Junet. Junet, yeah.
Akatusi Ruto akamwambia vile ame pregnant wa kila mtu. Wale watu wenye tulikuwa nao. Akamwambia hata hawezi fanya naye kazi hata siku moja. Leo hii yeye ndiye anasifu, anasema Ruto hawezi muacha hata ikuwe nini.
Okay. Okay.
Interest.
Interest.
My friend.
Okay. Haya, sawa. Ainea muulize atatufanyia nini akiingia kwa ofisi. Haya, sawa sawa. Muulize hiyo, sijui hiyo muhimu utajibu hiyo ama tusonge mbele, lakini si mambo na accountability ni nini hiyo?
Tutamfanyia nini?
Anauliza utamfanyia nini? Utawafanyia nini?
Yeye binafsi ama watu wa Kakamega?
Of course watu wa Kakamega atatufanyia nini?
Watu wa Kakamega, tumesema ya kwamba ofisi twende sambamba.
Aha.
Ya kwamba unajua hata mimi niliita watu nyumbani, watu wakaanza kuniambia nijenge barabara. Kiti ya useneta nimesema ni kama watchman. Kama hapa kwa kampani yako hii. Ni watchman wa mwenye anaangalia nani anaingia na nani anatoka, ni nini inaibiwa. So hiyo ndio kazi ya senator. Hakuna chochote kwa kiti ya senator yenye imepewa ya kufanya maendeleo hata kitu kimoja. Ni mshahara, nimesema ni mshahara peke yake.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Sasa mimi siwezi promise watu wa Kakamega ati naenda kuwajengea, naenda kuwafanyia hata nikiwa ndani. Hiyo nitakuwa nadanganya.
Okay.
Kitu ya maana mimi nimejitolea kuacha mambo yangu yote, nitakuwa present. Up now, hata saa hii niko present kufanyia Kakamega kazi na nimejitolea mimi mwenyewe kuhakikisha kila kitu iko order. Gavana kama ataenda tu kinyume kidogo, mimi nitaamusha hiyo maneno na watu wa Kakamega nitakuwa naweka alert ya kwamba hii kitu imefanyika na ni mbaya. Sababu kuna saa ingine hata vitu zinaendelea hii Kakamega County watu wengine hawajui na walipiga kura.
Okay. Okay.
Yeah. Sasa mimi nitakuwa huyo mtu wa kuchanganua hiyo maneno kwa haraka.
Okay.
Hiyo ndio kitu mimi naweza promise watu wa Kakamega. Nitakuwa present kwa sababu yao.
Okay.
Na sitakuwa muoga.
Hautakuwa muoga nayo nayo.
Yes. Na mimi sipangwingi.
Kuna uvumi nilisikia mahali kwamba Mheshimiwa Oparanya bado anataka kuwania kiti cha useneta katika gatuzi la Kakamega. Sijui kama uvumi umeusikia wewe?
Mimi mwenyewe nimeendea rafiki yangu huyo.
Okay.
Najua yeye ameoa mtoto ya mjomba ya nani yangu ya yes.
Waziri Oparanya.
Mtoto wake, bibi wake wa kwanza anatoka katika familia yetu.
Okay.
Sasa nilimwendea, nikamuuliza, waziri, wewe unaweza kuwa waziri, juzi ulikuwa waziri, umekuwa governor, unakuwa sasa wewe ni mtu ambaye unaweza focus mbele ama tena unarudi nyuma. Mimi kwanza nilikuwa nimeenda kumkemea because sio kwamba kwa sababu nataka useneta. Kuangalia mtu mwenye anafaa kung'ara, anafaa kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Wainea sasa wewe, sasa ukitolewa kwa TV tena urudishwe tena wewe uanze kuwa ati MC. Sasa hiyo itakuwa unasonga mbele ama unarudi nyuma?
Ama manyo, okay, true.
Yes, mimi nilimuuliza wewe bwana, my friend, hii vitu unafanya nasikia hii ni nini?
Okay.
But akanihakikishia.
Akasema yeye hawezi simama kiti.
Akaniambia wacha nikwambie, akasema yeye bwana, mwambie mambo ya kusimama upresident.
Si mambo na useneta hapa Kakamega.
Mwambie national politics.
Okay.
Kaunti ya Kakamega ako na interest, anaweza panga watu kwa sababu yeye anatoka Kakamega.
Okay.
Lakini si ya kwamba atakuja ati kusimama useneta.
Okay.
Na tena pia akisimama, mimi kwangu, hata mimi angenijibu anasimama, there's no problem.
Bado utafika kwa debe.
Bado mimi nakuuliza, mdosi, watu wadosi wa Kakamega ni wananchi.
Okay.
Mwananchi ameniambia, nimekutana na Shinyalu nikawauliza niendelee ama nisiendelee, wakasema niendelee. Nimeenda Mumias nimewaambia niendelee ama niendelee, wakasema niendelee. Nimeenda Matungu amefanya the same. Sasa wadosi sio Oparanya. Oparanya pia atakuja kuomba kama mimi. So safari yangu yenye nilianza mpaka kwa debe.
Okay.
Na mimi ni mtu na msimamo.
Okay.
Hakuna mambo ya kunikata.
Hakuna mambo.
Hata Ruto akuja niambie wewe sasa wachana sijui tutakupanga, mimi sitaki. Mimi niko na maono.
Mheshimiwa, wakupange wakupatie kazi ya UPS hapo mheshimiwa.
Mimi nakueleza my friend. Sasa ndugu yangu, acha nikuulize swali.
UPS, magari, security.
It's okay. It's okay. Mheshimiwa, nikuulize swali.
Eh. Eh.
Si mimi nimekuwa kwa serikali? Si wengine walipangwa? Si mimi sikupangwa? Si mimi niko?
Okay.
Si mimi naishi? Na mimi hata ukiniangalia kwa TV hapa, nakaa mtu wa shida.
Okay.
Nakaa mtu wa kuomba. So mimi niko na msimamo.
Okay, unaogopa.
Nikikwambia hivyo namaanisha. Yes. Mimi ni mtu na msimamo yangu.
Okay.
Ya kwamba nikisema ya kwamba nataka hii ni hiyo. Hakuna mtu atanikatia kwa sababu mimi niko na vision yangu.
Okay.
Mimi niko na 42 years.
Okay. Okay.
Niko na vision ya kusonga mbele. Si ya kurudi nyuma. So mtu akikuja kuniharibia vision yangu nitamkataza. That is why nimekueleza Sifuna angekuwa mzuri aende mpaka mwisho.
Mtamkataza.
Lakini si ya kwamba fulana amuita amwambie fanya hivi, atakuwa ameharibu vision yake.
Si yako peke yake, kuna mtu ambaye anamcommand kweli?
Nimesema tu ikiwa hata yeye hayuko hapa.
Umesema tu. Okay. Mheshimiwa, you believe in politics of endorsement. Labda umekuwa pale, umekuwa mbunge, sasa umesema kwamba ubunge sasa nawacha watu wangu mpigie Ainea kura. Do you believe in such politics?
Unajua, acha nikueleze kitu. The moment mtu anafanya hivyo, hakuna kitu kingine anafanya. Anataka yeye aongoze through huyo mtu. Na hiyo sisi hatuwezi kubali. Hata hiyo kitu ilifanyika kule Mumias East, unakumbuka? Si wananchi walikuwa na msimamo?
Okay. Oh, kule Mumias East vile Mheshimiwa Washiali aliendorse Mheshimiwa Mapwoni.
Wakachagua ule mwenye. Yes. Yeah. Watu walikataa. Watu wakachagua ule wanataka. Ndio nimekuambia, wacha nikuambie Wainea. Kama hujui watu saa hii wako wise ni watu wa Kakamega.
Okay.
Watu wa Kakamega wapangui saa hii.
Lakini Mheshimiwa Oparanya si aliendorse Mheshimiwa Gavana Barasa?
Okay, sasa hiyo Oparanya alikuwa amefanya kazi. Na watu wa Kakamega walikuwa wameona Oparanya amedeliver. Akaona ya kwamba akifanya uamuzi wowote ya kwamba anatuletea mtu anaelewa ni nini anafanya. Umenielewa? So we au imani ilikuwa kwake. Aina unajua pia watu wa Mulembe unaelewa. Ni watu wa roho safi.
Kweli.
Ukifanya mambo mazuri watakushika mkono. So hiyo pia walishika mkono ndugu yetu. Sio makosa, lakini si ya kwamba alifanya kitu kibaya kwa sababu governor alikuwa nani? Hakuna governor mwenye alikuwa.
Okay.
Yeah. Akaona huyo pengine ataendesha vitu zenye aliachisha. Yeah.
So mambo na endorsement kwamba huyu tosha, huyu tosha, hizo hapana.
I think hiyo mimi siwezi kubaliana. Mimi siwezi kubaliana, wacha watu wakuje wang'ang'ane, wachague, wananchi wachague mtu wanataka.
Okay. Okay. Haya, Delan anasema kwamba huyo ni businessman. Mambo ni ya senator hayuko, anataka jina ikuwe kubwa. Delan Katima.
Anasema mimi ni mwanabiashara.
Anasema mwanabiashara.
Haya, sawa. Nimuulize swali moja. Si mimi nimesema ya kwamba mimi nilikatazwa, sikupangwa na serikali. Sasa hivi nimekuja kutafuta kiti ya useneta.
Okay.
Amesema ni biashara. Aniambie mtu mmoja mwenye aliniambia nisimame. Aya, mtu mmoja mwenye ananiunga mkono, mtu mmoja mwenye ananifund. Aseme hapo kwa hiyo message. Nani ananifund mimi kufanya hiyo?
Okay.
Na nani aliniambia nisimame kiti ya useneta?
Okay.
Bas, akishajibu hiyo mimi nitaendelesha mengine.
Okay.
Yeah.
Kidogo tu mheshimiwa, nimalize mambo na Sifuna. Unajua sasa pia lazima tuzungumzie kidogo. Najua ni mambo na siasa unajua kidogo. Mheshimiwa Salasya juzi amekuwa na issue kwa mtandao na Mheshimiwa Sifuna akamwambia kwamba hao wanatumiwa vibaya kusumbua Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wakatukanana sana kwa mtandao na wafuasi wa Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Sifuna. What do you think?
Unajua mimi nilifuatilia matanga ambayo ilikuwa Bungoma, ambaye Sifuna alienda na hiyo grupu yake. Unajua mtu anaitwa Didmus. Najua Didmus anaenda kusumbua sana Bungoma County. Najua umemhost hapa mara mingi, muulize, mwambie mimi nimesema.
Mheshimiwa Didmus anaenda mrekodi hiyo.
Anaenda kusumbua sana. Hiyo record.
Eh?
Anaenda kusumbua sana Bungoma.
Mheshimiwa Didmus Barasa anaenda kusumbua Bungoma.
Bungoma inaenda kuwa ya Didmus Barasa. Kwa sababu Didmus Barasa anajua kukaa na watu. Anajua maongezi na kuongea na watu.
Okay.
Anaelewa yeye ni mtu yatima, ana mama ana baba. Anaelewa mahali alitoka na mahali yako.
Okay.
That's why alijibu hapo watu wa Sifuna akisema ya kwamba nyinyi si ya kwamba mimi nagawa watu pesa. Ni ile kwa sababu najua kukula na watu wangu na mimi kuwapatia watu transport si makosa.
Okay.
Nyinyi mko nayo lakini hamtaki kupeana na hamtaki kukula na wenzenu. So Didmus ukiona katika hiyo matanga alitoka na watu wote. Akaacha Sifuna hapo na watu wake bila watu kwa matanga. Akaenda nao kwa sababu watu wanaamini sana mtu anaitwa Didmus.
Okay.
Yes. So swali yenye umeniuliza ya kwamba mimi unajua huko kunaanza kunuka kama hujui.
Lakini mheshimiwa mambo na okay. Okay.
Sifuna anakuja na chama na amechukua Natembeya, ndio sasa amekuwa kingpin wake. Yaani yeye ni ako mbele. Anataka wazunguke hii kaunti hizi zote za Western.
Okay.
Alafu kila constituency 38. Wakishamaliza anaachia mtu anaitwa Natembeya kuanza kumuzia jina, yeye anaenda nje kutafuta kura ya urais.
Ya urais.
Hivyo ndio agreement. Sasa wanakuja na chama na wameshapanga hiyo team vile iko.
Okay.
Sasa Eugene na huyu mtu anaitwa Salasya, so unajua hao ndio wamebaki na chama DAP. Sasa wanafeel hapa ni kama kuna pengo.
Okay.
Sababu unajua Natembeya kama anatoka hapo kuna mwanya kubwa. Kuna mwanya kwa sababu Eugene atakuja sasa kusimama na kusema nini? Kama watu wake wote wameshaungana, wale at least walikuwa naye mrengo mmoja.
Okay.
Hiyo ndio unaona Salasya na Eugene wanaanza kuongea different kidogo.
Okay. Ukianza kuongea, lakini nilikuwa na Mheshimiwa Gachagua juzi nikimhoji akaniambia kwamba kitu ambacho tunaogopa kama United Opposition na Linda Mwananchi ni kukuwa na zaidi ya wagombea rais watatu ama wawili, tunataka tu mmoja. Vipi kama hawa hawataelewana? Inamaanisha kwamba Linda Mwananchi wataenda njia yao, alafu opposition pia waende njia yao, watamanage Mheshimiwa Rais?
Ni ngumu, lakini unajua, acha nikuulize swali my brother. Unajua nini nikwambia, nilikuwa kwa government. Tulikuwa tunajua mtu atakuwa deputy rais alikuwa Kindiki. Sisi tulikuwa tumejua na hata rais alikuwa ametuambia. Lakini wakati walifika Karen kuchagua deputy rais, kuliunuka.
Kaka. Kulinuka.
Unajua Gachagua alianguka kama watu 400. Kwa Ruto hakuna usingizi ilikuwa. Watu walikesha. Kuamua tu ni Gachagua ndiye anafaa kuwa ama Kindiki. Sasa nikwambie my friend, kuna hapa kwingine sasa saa hii Sifuna yuko anataka urais, Matiang'i yuko anataka urais, Kalonzo yuko hapa anataka urais.
Okay. Kalonzo. Mwingine nani huyo?
Jimmy nimeona pia amekuja saidia anataka urais, Martha Karua anataka.
Martha Karua, Eugene.
Nimeona hata Muturi juzi ametangaza ati wewe ati Kalonzo kama utakuwa best mimi nitaku, which means yeye pia anataka. So my friend, hawa watu 10 kutafuta mtu mmoja usifikirie ni mchezo.
Okay.
Si mchezo. Hapo ndio nilikuwa nakuambia hata Ruto mwenyewe alisema simunitolee mtu mmoja mnipatie, ni ngumu. Kutanuka hapo. Na kukinuka ukianza kugawanyika, hapo sasa mambo yao ndio inaishia hapo.
Okay.
Yes. Sasa hiyo hata ndio unaona mimi ukiniuliza maswali unasema huko mrengo gani ama utaingia mrengo gani? Mimi nakwambia ngoja na watch. Kwa sababu najua siasa.
Jina yako?
Mimi pengine nitaamua mambo ya 2027 mwezi wa January ama February. Ndio nijue mwelekeo ni gani, kwa sababu mwelekeo ya siasa inaenda kuchange immediately.
Next year. Okay. Okay.
Sifuna tu wakati maneno yao watakosa kuelewana. Na Wamunyoro vile alisema 2 months kukosekane, hapo kuna mwanya.
Hapo kuna mwanya.
Yes.
Kila mtu anaenda njia yake.
Kila mtu anaenda njia yake. Na hapo maneno inaharibika.
Nagawanya kura. Hapo maneno inaharibika. Haya, sawa sawa. Haya, asante sana mheshimiwa kwa kuchambua vizuri. Nimependa vile umenichambulia pale. Nitakuwa narudi tena, utanichambulia kidogo tu kwa mambo na ugavana gatuzi la Kakamega, lakini acha niangalie comment zinasema namna gani.
Yes.
Mtu wangu, kama uko na swali kwa mheshimiwa, weka pale comment section. Anawania kiti cha useneta Kakamega County 2027. Haya, anasema kwamba anafuatilia vizuri sana Meshas Kinara, Moses Saka, thank you so much. Zack Wesa, muulize kama atakubali matokeo akipoteza.
Yes. Kwa nini nikatae? Kakamega bado itaendelea hata mimi nikikufa. Bado itaendelea kama mimi hata senator akiwa mwingine. Kitu ya maana ni kuchange county yetu irudi mahali tunataka, kwa sababu sisi tunapata pesa mingi, 19 billion.
Okay. Okay.
Hiyo pesa watu wetu wapate madawa, watu wetu wapate barabara.
Okay.
Ule mwenye atakuwa senator wakati huo afanye vile mimi ningefanya. There's no problem.
Okay.
Mimi nimekutana na ndugu yangu, unajua mimi zaina na Mark Brian. Huyo ndo mtu mimi na Mark peke yake.
Oh, oh, Brian nani Lishenga huyo ndio una mark kabisa.
Hii watu wengine wachana nao. Lishenga. Only. Hakuna mtu mwingine, wachana watu wengine ni vitimbi bwana, my friend. Huyo ndio mtu na Mark. Tumekuwa si nikwambie.
Mbona una mark Brian Lishenga?
Unajua Brian already alisimama kiti. Jina iko. Kitu yenye sasa yeye anatafuta ni kura. Mimi ndio nauza jina, ndio anze kutafuta kura.
Na utafute kura, okay.
Umenielewa? Niko na two option. Ya pili, mimi nimekutana na Brian kule Khwisero tukiwa kwa matanga. Brian ananiheshimu sana, hata mimi pia namheshimu. Akaniambia, mheshimiwa, sisi hata mimi mwenyewe nimechukua mic nikaita my brother aongee.
Okay.
Na nikaweka kwa mitandao nikaambia governor wetu, magavana wenye wanataka ugavana waweke mfano yetu mimi na Brian.
Okay.
Ya kwamba kura sio kuzozana na kupigana. Wewe tafuta kura yako, mimi nitafute yangu. Ule uamuzi wenye Kakamega itakuwa nao. Tukubaliana nao.
Okay.
Na Brian tukakubaliana. Brian mimi hata akinipata hapa kwa matanga ama mahali popote, nitakwambia niko hapa na ndugu yangu James, wacha aongee.
Okay.
Na akasema pia yeye akasema the same.
Okay.
Ule atapita apite.
Okay.
Ule ataanguka asipote mwingine.
Asapoti mwingine.
Yes.
Mheshimiwa, kura za, I mean, the goonism. Kakamega County imeshuhudia mambo visa vingi za mambo na goonism sana. Watu kuingia kwa mazishi na rungu, kuingia na vitu mingi tu kuhakikisha kwamba wanaleta fear kwa wale ambao wameenda kwa matanga. Do you think we'll get a solution soon kwa mambo na goonism Kakamega County?
Very true. Umeuliza swali mzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa matanga kule Mumias West. Matanga ya huyu daktari. Huyu alikufa kule Nairobi. Anaitwa nani? Kuna jina hapo.
Jina iko hapo, nimesahau.
Yes. Tulikuwa kuna gavana. Wakati alitoka hapo akaaddress watu pale Musanda. Akakuja Buhuru. Kuna mtu alisema one term hapo Buhuru, vita zikaanzia hapo.
Oh, kuna mtu alisema one term. Okay.
Yes, vita zikaanzia hapo kwa watu wa gavana. Mimi nilikuwa nyuma yake na gari yangu nikimfuata msafara yake. Ile kitu niliona ndugu yangu, kweli kabisa mimi nilishuhudia. Gavana alikuwa na watu wako na mipini hiyo siku, au watu walichapa watu wetu. Hiyo ni ukweli wa maneno. But uzuri mimi mwenyewe nilikuwa nyuma, nikaona hiyo maneno, nikapigia OCS simu, wa OCS wa Musanda. Nikamwambia, unajua nyinyi mmemaliza matanga vizuri, mkasema leo maneno imeenda vizuri. Hapa Buhuru kumeumana. Akaleta guruza 4 zikakuja zikaokoa gavana. Unajua hata gavana ajui. Hii nimeeleza ndio iende kwa mitandao ndio muelewe. Guruza 4 zikatolewa Musanda kwa matanga na ingine ilikuwa station, zikakuja kama zimejaa watu. Wakaokoa gavana.
Wakamuokoa aje?
Walikuwa wamefunga barabara. Wakati vita zilianza walikuwa wamemfungia asiende nyumbani. Wakaweka mawe. Na vita zikaanza pale, watu wa pikipiki wakapigwa nini, vita zikawa watu wa gavana na wale wengine. Yes. So watu wakaumizwa hapo, hata wengine tulikimbisha hospitali. Sasa wakati nilipigia OCS akatumana guruza 4, akasema mheshimiwa, kwani kuna nini? Sisi tumemaliza vizuri. Akasema hapa ndio naona maneno imeumana, sababu hata magari hazipiti. Yes, akatuma haraka haraka. Wakaokoa gavana, wakamsindikiza mpaka town Mumias. Wengine wenye walikuwa wagonjwa wakapelekwa hospitali. Alafu tukaendelesha hivyo. Lakini nataka kuuliza, mimi mwenyewe nikaanza kuambia watu wa gavana, niliwaona wote. Nilienda one by one. Wale walitoka Matungu na Mumias.
Okay.
Nikamwambia kwa nini mnafanya hivi? Kwa sababu nyinyi mnaharibia gavana kura. Gavana kwa gari hata ajue kwamba mimi mnapiga watu. Na yeye hajamwambia mpige. Nyinyi mmechukulia sheria mikononi. So mimi mwenyewe nikaambia watu wake, mkitaka hii county iende vizuri, mwambie governor.
Okay.
Hata mimi nikaambia OCS, kwa nini governor hawezi itisha polisi hata watano sita wampelekenge kwa matanga kushinda hivi vijana wanamharibia kura? Hivi sasa gavana amefanya the same. Hii story kumbe ilienda ikaenda sehemu yake. Sasa yeye akienda kwa matanga ataenda na mapolisi wamlinde. Na hiyo ni mzuri kushinda hao vijana anawaambia wamlinde na wanapiga watu na yeye hajapeana idhini apige watu. Hata yeye ako shocked because hiyo siku alikuwa kwa gari ndani. Hakuwa ametoka. Na mimi nilikuwa nyuma nikiona watu wake wakichapa watu.
Okay.
Yes.
Yes, sawa sawa mheshimiwa, asante sana.
So ile ya mwisho nataka kuambia ndugu yangu, sisi tunakemea ya kwamba hatutaki watu watafute kura ama chochote na kupiga watu wetu.
Ehe.
Hao watu wanafaa kuika mfano ya Nabongo Mumia. Alikuwa anaongoza watu na matawi, hii matawi, hivyo ndo tunataka.
Okay. Okay.
So gavana at least kuna watu wamemwambia amechange. Na huyo mwingine ili pia afanye the same.
Okay.
Yes, kwa sababu hawa watu wawili ndio wanaendana na goons. Kwa nini? Kwa matanga.
Okay.
So warekebike, sisi tutapigia mtu mwenye ameuza sera zake zimeingia kwa wananchi na wananchi watafanya uamuzi.
Sawa sawa Mheshimiwa Wamukoya, hapa tumekuwa na yeye mtu wangu tukizungumza mambo mengi tu. Mheshimiwa, nataka kupatia nafasi dakika 2 uzungumzie, uongeleshe watu wa Kakamega County tukimalizia. Najua uko na mikutano mingi, uende pia ufanye shughuli zako tafadhali.
Asante. Watu wangu wa Kakamega, mimi namuomba kura ikifika 2027. Na mimi kuna watu wameanza kunitisha, wananiongelesha, wanasema oh, hii Kakamega si ya mtu kutafuta kura. Ati senator anayekuja kupangwa na kuletwa na apigiwe kura, watakuja na pesa kununua watu wetu. Alafu senator sasa anakuwa wa kupangwa. Mimi nataka kuambia watu wa Kakamega, najua nyinyi ni watu wise. Nyinyi ni watu mnaelewa chenye mnataka. Nyinyi mkule pesa ya wao watu wanakuja nayo. Lakini waamuzi sisi tunakuja kuuza sera. Mtupige msasa. Alafu muone the best ule senator mwenye atamfanyia kazi bila uoga ni nani. Mimi nimejitolea. Au wengine hata unaona pengine wengine wanatumika ya kwamba kuanza kusema mimi ni business, hiyo ni makosa. Sababu mimi mwenyewe nimejitolea na hakuna mtu ananifund. Mimi saa hii sijatangaza hata chama niko ndani. Sina mtu yoyote sasa. Mimi natembea peke yangu na nikiomba kura yenu kwa utaratibu na kwa heshima. Na mimi watu wengi vile wananijua, nikiingia kwa matanga na kuanga peke yangu nikidrive gari. Na ninaonyesha mfano mzuri sana kwa wanasiasa wenye wanakuja kutafuta kura yoyote, hata MP hata MCA. Sio lazima uende na goons, na ununue watu wapige kelele kwa matanga ndio uonekane uko na umaarufu. Uzia watu wetu sera. Na kama mtanipenda kwa sababu ya mwili yangu ndogo, nipende ile kitu iko ndani yangu, spirit ambayo iko ndani. Sababu watu wengine wanaanza kunitusi, oh mheshimiwa ni namna gani, maumbile ya mtu hapana ongea. Watu wengine wanaanza kunitusi na kuanza kuongea vibaya. Mimi nimemuomba kama ndugu yenu. Vile nimesema mimi sikuwa nimepanga pengine nitazaliwa kwa mimi mwenyewe ningeulizwa, singesema pengine ninazaliwa kwa Wanga, lakini mipango ya Mungu mimi nilijikuta huko. Sasa mnipende vile niko, na mimi namuomba kura yenu kwa heshima kubwa, na kwamba mnisaidie, na mimi nitakuwa mwaminifu kwenu. Na vile nimesema kiti ya useneta si ina mambo ya maendeleo, nitasema nitafanya kitu fulani. Mimi nitakuwa mwaminifu, nitafanya kazi na kujitolea na kuhakikisha kila kitu iko sawa.
Okay.
So namuomba kwa heshima kubwa mnisaidie ikifika wakati huo. Na mimi nitatembea bado Kakamega. This round nilisema nitakaa kwa ground mpaka 2027. Ile tuko naye kidogo, niletee watu wangu tukule nao. Asanteni sana, Mungu wa amani awabariki na wapenda watu wa Kakamega, msiniache, mnishikilie. Wale maadui zangu wenye wanataka mimi nikufe kabla hiyo kura, waambie washindwe katika jina la Yesu.
Osh.
Barikiwa sana. Thank you so much.
Asante sana mheshimiwa, thank you so much for coming. We really appreciate. Wish you all the best. Mungu akusaidie, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ukiendelea na shughuli zako hapa na pale.
Asante.
Nashukuru sana Musitete. Asante sana mtu wangu, thank you so much. Usiende mbali, nitakuwa narudi na Mama Sauti sema hi. Niko tena wageni wengi ambao watakuwa nazungumza na kesho pia tutakuwa naungana na PS Higher Education Mheshimiwa Beatrice Inyangala, pia tukizungumza. Kuna watu ambao juu rekodie hiyo the producer. Kuna wale watu ambao they don't believe in online TVs. Eh? Kuna wale ambao they don't believe in online TVs, huwa wanatudharau, wanadharau watu ambao wanafanya vitu za online. Sasa wewe mahali uko hapo, si you're watching me with your phone, uko na simu yako una watch pale. Msituonyeshe madhara. I don't want to talk about that story, lakini mwache kutudharau. This is our office. This is our office. Now we are building from here. Na dunia sasa iko digital.
Yeah, very true.
Mheshimiwa, kuna wale ambao wanatudharau sana sana sana.
Mimi nataka kusema heshima kwa sababu kila mtu lazima aanzie somewhere. Alafu sisi tuna believe in online because vitu mingi saa hii ni online.
Yes. Vitu mingi ni online.
Hata kuuza, hata maduka. So mimi kwangu ukiniuliza naamini sana online.
Nasema kwamba si wa online sisi bado hatujafika bei, mainstream ndio wako na bei sana sisi.
Hapana. Hapana.
So when they even organize, thank you so much. Nitakuwa narudi baadaye after 20 minutes tuzungumze na waheshimiwa wengi tu. Usiende mbali mtu wangu, leo of course tuko hapa mpaka mwendo wa saa 3 usiku. Thank you so much.